Nawaza sanduku ni nzuri, kila mtu wote anaweza kutaka mtu wake azikwe.
Mtu ambaye ameishaokoka anaweza kafanya kazi mochwari?
Nzuri, kila mtu wote anaweza kutaka mtu wake azikwe ndani ya sanduku.
Yani mtumishi wa Mungu kama wewe unaenda kupatiwa kazi
Ya kusema Mungu, ninaomba watu wakufe ili waje kuninunulia waje wakanunue masanduku ya
ya kutumika kwenye kampani ya kutengeneza masanduku ya kuzikia watu, utaichukua hiyo kazi au utaikataa?
Lakini mtu anayefanya kazi mochwari inabidi huwa na moyo mkubwa
Nawaza sanduku ni nzuri, kila mtu.
na moyo mgumu, kwa sababu unaona vitu tofauti tofauti.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.
Karibu wapendwa wa Star Extension Media Pro, hapa tuko Norway in Europe, precisely Hamar. Yani leo tuko nje kidogo, tulikuja kwa ajili ya concert ya dada yetu Deborah Nyembo, mini concert ambayo amefanya fasi tatu tofauti. Lakini bahati nzuri pia tunakutana na watumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu mwingine alitokea hapo Zambia, Afrika. Kwa hiyo kwa kipindi chetu cha leo Gospel Time, tutazungumzia na wachungaji kuhusu swala ya kazi. Kwa hiyo kabla hatujaendelea mbele, ningependa kwanza wajitambulishe, halafu tutaendelea tusikie kama ni mchungaji gani ni wa kanisa gani. Yani tunaanzia baba mchungaji.
Mimi ni mchungaji Olivier Matata katika kanisa la Hamar International Baptist Church hapa Norway.
Naitwa David Ezekiel Chuma. Ni mchungaji wa kanisa la Glory of Christ Ministries International ambalo lipo pale Lusaka, Zambia, na tuna matawi kadhaa nchini Zambia, Tanzania na vile vile hata nchi ya Burundi. Mungu awabariki watazamaji, Bwana awabariki sana.
Asante sana watazamaji wa Star Extension Media Pro. Kwa hiyo mnajua tuko na wachungaji, watumishi wa Mungu, ni lazima tuachie dakika kidogo wafanye mambo, watu bariki kwanza na kufungua kipindi chetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uaminifu wako na wema na fadhili zako. Asante maana wewe ni Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, mfalme, ngao na ngome yetu. Asante Bwana kwa ajili ya nafasi na muda huu mzuri ambao tunakwenda kuwa na mazungumzo. Tunaomba neema yako iwe juu yetu na hekima yako pia. Tunaombea na kuwabariki watazamaji ambao wanatuangalia kutoka sehemu mbalimbali. Tunaomba neema yako Kristo iwe pamoja nao na wema na fadhili zako zitubariki sote pamoja tunapoangalia maneno yako. Ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Yani wapendwa wa Star Extension Media Pro, yani baraka baraka fulani hivi. Tungependa kujua kwanza mtumishi, habari kwanza, safari umetembeaje kutoka Zambia mpaka
Safari ilikuwa nzuri. Tulikuwa na nafasi nzuri kabisa, muda mzuri hapa Norway. Nimefika siku chache zimepita na nilitembea vizuri.
Ndio.
Bwana alituongoza, ametuleta salama. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake. Pia tulikuwa na huduma kwenye kanisa la Hamar ambapo tumefanya Jumamosi na jana Jumapili tumeona mkono wa Bwana. Asante sana.
Vipi hali pia ya afya?
Hali ya afya ni nzuri. Yesu ni mwaminifu sana, anaendelea kutulinda na kututunza na kutupa afya njema.
Amina. Amina, amina, amina.
Tunamshukuru Mungu. Amen.
Pia tungeweza kusema ni baraka kwetu pia sana kukutana na mchungaji wetu hapa kutokea Lusaka. Kwa hiyo tutaongelea kwanza kipindi fulani kuhusu kazi. Hivi mchungaji wa Hamar Baptist Church, mchungaji Olivier Matata, na wazimu umeshawahi kutazama kwenye Star Extension Gospel TV. Hivi swali ambayo tunao kwa leo ni kuhusu kazi. Watu ambao wanatutazama kwa sasa wanapenda kujua, je, kuna kazi ambayo inaruhusiwa mtu ambaye ameshaokoka kufanya na ingine haruhusiwi kuifanya? Yani tunaongelea in general. Je, kuna kazi ambayo yani Mkristo, tunaweza tukasema Mkristo au mtu ambaye ameshaokoka anaweza kaifanya na ingine hawezi kuifanya?
Kiukweli mtumishi, ni kwamba mwanzilishi wa kazi ni Mungu, Na Mungu aliweza kuzitoa kazi nyingi sana. Hapo mwanzo mwanadamu alipewa amri ya kutumika, lakini gisi ulimwengu unaenda unabadilika, kazi zinaenda zinaongezeka, kunakuwa sa kazi nyingi tofauti. Na kwa ajili ya hiyo sasa natafuta kusema swali ambalo mtumishi ananiuliza ni kwamba je, Mkristo anaruhusiwa kutumika kazi yoyote wala kuna kazi ambazo Mkristo haruhusiwi kutumika? Ni lazima niweze kuitumia Biblia na niweze kujibu swali kama hiyo. Na nimependelea nisome andiko ambalo liko kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wake wa 12.
Ndio.
Biblia inaanza kutuambia pale katika sura 6 mstari wa 12 eti, nasoma kwa Biblia ya Kiswahili. Biblia inasema ya kwamba vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Yaani hapa tunaanza kuona ya kwamba vitu vyote, tukisema vitu vyote, yani tunaamini, tunasema vitu vyote, na kazi ni umoja wa vitu. Kazi kwangu mimi naona kwamba ni kitu ambacho kinanisaidia ili niweze kuprovide family yangu wala kuweza kwa ajili ya mahitaji ambayo ninakuwa nayo. Sasa swali ni kwamba kama vitu vyote ni halali kwangu, lakini Paulo anasema kwamba sio vitu vyote vinanifaa. Je, na swali naweza kujiuliza, hata kama naweza kuwa ninahitaji kazi, je, inanifaa kutumika kazi yoyote? Kama Mkristo ninawaza mtumishi, lazima niweze kuangalia kazi ambayo inayonifaa.
Ndio.
Sio kwa sababu ninahitaji kazi inamaanisha kazi zote zinanifaa na ninaruhusiwa kutumika kazi zote.
Ndio.
Na ni kwamba hata nisikie mtumishi naye hapa, mchungaji, labda naye anaweza kaongezea kidogo juu hapo.
Lakini kabla tujavukia kwa mchungaji,
Ndio.
yani kwa kifupi wenye kututazama waelewe kama kwa jinsi nafuata maneno ambayo mnazungumza, ni kusema kama Mkristo anaruhusiwa kufanya kazi yoyote.
Ndio. Mimi nimesema hivi, narudia nani, Biblia inasema, mimi sijasema.
Ndio. Ndio.
Vitu vyote ni halali kwetu, lakini sio vitu vyote vinafaa.
Ndio.
Vifaavyo.
Inamaanisha kwamba kitu kinachokufaa kinaenda pia na gisi we ulivyo, status yako.
Ndio.
Kwa mfano tuchukue, tunaweza kuwa tuko watu wawili, mimi na wewe, tunaenda safari moja.
Ndio.
Inawezekana we unathamanisha pombe kuikunywa, lakini mimi sipatii thamani kwa sababu hainifai, na inatokana na gisi tunaithamanisha.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano wewe unaithamanisha pombe uikunywa kwa sababu inakumaliza mawazo.
Ndio.
Tuna mawazo yale yale. Mimi sihitaji ninywe pombe kusudi niweze kupoteza mawazo.
Ndio.
Yesu ananisaidia, ninafarijika moyoni bila kunywa pombe.
Ndio.
Unaona kwamba motivation zinakuwa tofauti. Pombe haijakuwa na matatizo, lakini we ambao unaikunywa unakuwa na matatizo fulani ambao unahitaji ile pombe kusaidia.
Ndio.
Na mimi ninasema hivi, kazi zote ulimwenguni una haki ya kufanya kazi zote, lakini je, swali ninakuuliza, ile kazi unayotumika inakufaa?
Ndio, sawa. Tusimamie kwanza hapo hapo. Tusikie kwanza na mtumishi kule anasemaje kuhusu hii swali.
Kwa kweli hili ni swali zuri sana mtangazaji, ambalo nafikiri linaweza kutusaidia sana katika wakati hiki huu mgumu ambapo tunaoishi. Ni kipindi cha maendeleo na kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwa siku za leo. Watu wanakuja na vitu vingi ambavyo wanavitoa ili kuweza kuonekana kama nafasi za kufanya kazi kwa ajili waweze kutunza familia zao.
Ndio.
Na kitu ambacho ninaona pia hapa ni kwamba watu wanapitia katika mambo mbalimbali, changamoto tofauti tofauti, shida mbalimbali, na kila kazi ambayo inaonekana ya kwamba inaweza kujitokeza watu wanarukia na kuweza kuifanya, hata wale ambao ni Wakristo.
Ndio.
Na swali lako mtangazaji unauliza, je, ni vizuri kazi zote Mkristo kufanya au la?
Ndio au la? Ndio.
Mtumishi wa Mungu ameanza kwa kuweka msingi mzuri sana ya kwamba Mungu wetu ni mwanzilishi wa kazi, na tumeona kwanza mwanzo alianza kufanya kazi kwa uumbaji na akamtengeneza bustani ya Edeni, akamweka mwanadamu ili aweze kufanya kazi, kuitunza. Na Paulo anasema asiyefanya kazi na asile.
Asi.
Na ni kweli ni vizuri sana kufanya kazi, lakini kwa nafasi yangu kama mimi mtumishi wa Mungu, ninaona zipo kazi ambazo watoto wa Mungu wanaweza kuzifanya Zipo zingine ambazo watoto wa Mungu hawapaswi kuzifanya, kama andiko ambalo tumeweza kulisoma kwenu la Korinto wa kwanza sura ya 6, linazungumza wazi ya kwamba kuna mambo ambayo yanaonekana ni mazuri, lakini sio halali, sio mambo ambayo yanakufaa. Na hii inaunganika kwenye kazi. Kuna kazi zingine ambazo zinaonekana ya kwamba zinaweza kuwa ni nzuri, zinaweza kuwa na kipato kikubwa, lakini hazifaidi maisha yako wewe ya kiroho. Hazikusaidii wewe uwe na ushirikiano wako mzuri na Mungu, kwa sababu kitu ambacho kinamfanya Mkristo adumu katika neema, adumu katika neno, adumu katika kumkaribia Mungu, ndio kitu kizuri ambacho kinaweza kusaidia kama kazi. Ukipata kazi ya namna hiyo ambayo inakusaidia wewe kumkaribia Mungu, nafikiri ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, kwa sababu tuko hapa duniani, lakini sisi si wa duniani, lakini tunahitaji kujiandalia makao ambayo Mungu ametuandalia pia kwa baadaye.
Ndiyo.
Lakini ukiona kuna kazi ambayo inakufanya wewe usiwe karibu na Mungu, ni vizuri sana kujiepusha na hiyo kazi, kwa sababu inaweza kufanya maisha yako ya kiroho yadidimie, usikue kiroho, usimkaribie Mungu, na hata yakapelekea maisha yako ya kufa kiroho.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama kazi inaweza kuwepo ambayo inakufanya wewe ufe kiroho, then hiyo kazi haifai kwa ajili ya afya yako ya kiroho.
Asante sana nawazia wapendwa wenye kutufuata kwa sasa, mnasikia jibu nzuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Sasa swali ninayo mtumishi wa Mungu ni kusema kama
Ndio.
kwa mfano kazi gani hivi ambayo inaweza kuharibu uhusiano wa mwanadamu na Mwenyezi Mungu?
Kuna kazi nyingi ambazo zinaweza kuharibu uhusiano wa mtu na Mungu, kwa sababu kitu cha muhimu sana ambacho Mungu anakiangalia ni uhusiano.
Ndiyo. Ndiyo.
Ule uhusiano wako na Mungu ukiwa mzuri, unakufungulia milango mingi sana. Ni mfano mimi na mke wangu mpenzi anaitwa Esther, akija kwangu akiniomba chochote lazima nitampa, kwa sababu ni mke wangu.
Ndiyo.
Hahitaji hata kubeg au kunisihi ili atumie kadi yangu ya benki, kwa sababu na mahusiano mazuri na yeye.
Ndiyo.
Na kitu ambacho nimekuwa nikikitunza siku zote ni uhusiano mzuri na familia yangu, na mke wangu, na watoto wangu, lakini pia na Mungu wangu mfalme ambaye aliniumba.
Amen.
Leo kuna watu ambao wanajiuza mabarabarani, ambao tunawaita kwa lugha ya wamalaya, na hao watu wanajitahidi, wameona kama hii ni namna pekee ya wao kuweza kupata kipato ili waweze kujitunza na kufanya mambo mahitaji mengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hii kazi sio halali, kwa sababu wanafanya kitu ambacho ni kinyume na makusudi ya Mungu na kitu ambacho ni athari pia kwa ajili ya afya zao binafsi. Wapo katika nchi mbalimbali, wako katika eneo mbalimbali, na katika nchi zingine wanaanza kuomba nafasi serikali waruhusu ya kwamba nao wafahamike kuwa wanafanya kazi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hiyo sio kazi ambayo inaweza kuwa nzuri kwa mtoto wa Mungu.
Kwa mtoto wa Mungu.
Na pia ziko zingine nyingi tu ambazo tunaweza kuzigusia. Labda nikiendelea kutoa mfano mwingine, kuna mtu anaweza kupata kazi labda kwenye kilabu cha pombe, au anapata kazi ya kufanya kazi kwenye disco au kilabu cha pombe, na kufanya anapewa mshahara wake mzuri, lakini yuko hapo kwa ajili ya kuwasevu watu.
Ndiyo.
Kuna watu tofauti tofauti wanafika hapo. Watu wengi ambao wanakwenda hapo ni watu wasiomjua Mungu, na hatuangalii ya kwamba ile kazi tu sio nzuri kwake, lakini pia maathara ambayo anaweza kuyapata kwa ajili ya afya yake ya kiroho ni makubwa zaidi. Ina maana maisha yake ya kiroho yako hatarini, hali yake ya uhusiano wake na Mungu iko hatarini, na kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha huyu mtu aweze kuanguka au avunje ule uhusiano mzuri wake yeye na Mungu.
Makubwa zaidi. Nasikia mtumishi unaongea vizuri sana kwa hiyo nafasi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo point ambayo umeigusia kutumika kwenye baa. Kwa hiyo ni kusema kama mtu mwenyewe ameokoka au Mkristo hapaswi kutumika kwenye baa, kwa sababu nasema hatari iko kubwa sana kwa hiyo nafasi. Kwa hiyo kama ushauri, yani ni mimi sasa naongea kama ushauri, yani sio vizuri ya
Ndio. Kama mchungaji, kwa muda nimekuwa nikimtumikia Mungu, tulikuwa na washirika wengi ambao kabla hawajaokoka walikuwa wanafanya kwenye kazi za baa. Tuliona tuliwasaidia waweze kuacha hizo kazi, kwa sababu tunaangalia roho zao na afya zao za kiroho, na tukaona ya kwamba hawawezi kuendelea kutumika katika mazingira hayo, kwa sababu ni mazingira ambayo yanawafanya hawa watu wasiwe karibu na Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kila kitu ambacho kinaweza kuathiri mazingira yako kinaweza kuathiri hali yako ya maisha ya rohoni. Na tukawashauri na hao watu wakaacha. Ilikuwa ni vipindi vigumu kwa wengine wao, lakini kwa sababu walisimama na Mungu wakampenda Mungu yule ambaye wameona kujali uhusiano, yule Mungu ambaye wamejitoa kwake, aliwasaidia kupata kazi zingine. Kwa hiyo kama mshauri, kama kuna mtu msikilizaji ambaye ananiangalia, anatufuata sasa hivi, mtazamaji, na umekuwa labda una mazingira magumu kwenye baa, hupati nafasi ya kwenda kumwabudu na kusali, sababu wengi hawapewi hata nafasi ya kwenda kanisani, hawapendi wapata nafasi ya kwenda kwenye katikati ya wiki kuweza kuabudu.
Ndio. Ndio.
Nataka nikutie moyo ya kwamba unaweza kuchukua hatua ya imani ukaacha hiyo kazi na Mungu akakupa kazi nyingine nzuri kwa ajili ya afya yako kiroho, kwa sababu pia tunazidiana namna ambavyo tunamfahamu Mungu, tunazidiana pia namna ambavyo tunamjua Mungu.
Ndio.
Kuna wengine bado ni wachanga kiroho, kuna wengine wameinukia, tuna hatua tofauti tofauti, lakini ukibaki katika mazingira kama hayo inakuwa ni vigumu sana kwako wewe kuweza kukua kiroho.
Okay, sawa kabisa.
Ndio.
Yaani nafikiria watazamaji wangutufuata kwa hapa sasa, nawazia mnasikia jibu nzuri sana kutoka kwa mchungaji. Sasa kwa hiyo hiyo point ya kutumika kwenye ibada, tunakia sasa kwa mtumishi Olivier Matata. Hiyo hiyo point ya kutumika kwenye baa, sasa hatutaongelea sasa baa, tutaongelea kitu kingine tofauti. Watumishi na watu wenye kuokoka au watu kumtumikia Mwenyezi Mungu ni watu wenye kuwa side ya uzima, sio watu wenye kuwa kwenye side ya kifo. Lakini swali sasa inakuja, vipi mtu ambaye anamtumikia Mwenyezi Mungu au Mkristu au muamini, mtu ambaye ameishaokoka anaweza kafanya kazi mochwari?
Swali nzuri sana hiyo. Kama jinsi nimeanza kumwanzo, nimesema Mungu ni mwanzilishi wa kazi. Na wakati Mungu ni mwanzilishi wa kazi, tunaona jinsi mazingira yanaenda inabadilika na ndio jinsi vitu vinaenda vinabadilika. Unaniambia ngo mtu anaweza katumika mochwari. Hakuna jibu ndani ya Biblia inatuambia mochwari, kwa sababu kuna nafasi kwenye hawana mochwari. Yaani mtu akifa anawekwa. Mimi nimekomaa katika society mahali mtu akifa wanamweka ni pale, kama ni siku 3 mpaka siku tunaenda mzika ndio tunambeba. Hakuna mochwari. Lakini unafika fasi pengine kuna mochwari. Mimi binafsi sioni tatizo mtu kutumika mochwari, kwa sababu mochwari tunahitaji. Kwa ajili watafiti wameshatafutisha, wanakutana ile kukuwa na maiti nyumbani, kuna zingine ma infection ambazo huwa zinajitokeza kwa ajili, kwa mfano mtu kama amekufa akiwa na infection fulani, mtu akifa sio kusema mwili umeshakufa wote, unachukuaga masiku kusudi mwili wote upate kufa.
Yeah.
Sasa yule mtu mwenye anatuchungia zile mili kule mochwari anatufanyizia vizuri, na si aona hata hubaya yeye kutumika huko kuichunga mili huko, kwa sababu anasaidia tu ndani ya mazingira.
Ndio.
Na Biblia inatuambia kwamba tukijua kuyafanya mazuri na tukishindwa kuyafanya, tayari tumeshafanya hata dhambi, tumeshamkosea hata Mwenyezi Mungu. Sasa kwa hiyo mimi ninaona mtu ambaye anatumika mochwari hana matatizo ya kutumika mochwari, kwani anatusaidia tu.
Ndio.
Ndio, okay.
Labda niongeze pia hapo ambapo amezungumza mtumishi wa Mungu, niseme ya kwamba kazi ya mochwari nafikiri ni kazi nzuri kwa sababu inasaidia watu wetu, hata kama wako mochwari, lakini tunawapenda, tuliishi nao.
Ndio.
Wengine ni wazazi, walikuwa wazazi wetu, baba yetu, mama yetu, dada zetu, na tunataka hawa watu mili yao hata kama imewekwa mochwari kwenye sehemu za hifadhio, bado tulitamani waishi, wawe nasi ili tuendelee kufurahia ule uwepo wao. Na kama basi wametutoka, hatuwezi kukaa nao nyumbani kama vile mchungaji amesema, ku avoid infection na vitu vingine ambavyo vinaweza kujitokeza psychologically. Watu wanaweza kuathirika, kuona maiti imelala pale, watoto wanaweza kuathirika.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe tuwekwe mochwari, wawekwe mochwari.
Mochwari.
Na kwa sababu hao watu wamehifadhiwa mochwari, wale watu wanaofanya mochwari, kwanza nataka niwapongeze sana, wanafanya kazi nzuri ya kutusaidia sisi, kwa sababu wale ni wapendwa wetu tuliwapenda, na ile ni kazi ya kuhifadhia miili yetu.
Ndio.
Ya watu wanaofanya kazi hiyo, hiyo ni kazi nzuri.
Yaani mtumishi wa Mungu, naweza nikasema kama kuambia watu wenye kututazama kwa sasa, kama uko unamuomba Mwenyezi Mungu akupatie kazi, unatafuta kazi haupati, ikaangukia kama kazi inaonekana wanakupatia kazi mochwari, anaweza katumika akachukua hiyo kazi.
Ndio, unaweza ukatumika kwa sababu ni kazi nzuri na inategemeana pia na moyo wako ulivyo.
Ndio.
Kuna mtu ambaye amesomea mganga kama mtumishi wa Mungu hapa, Mungu amempa neema, anafanya kazi ya utabibu. Nimepita huko pia, background yangu ni huko kwenye medicine. Lakini kuna watu ambao hawezi hata kuona kidonda kinatoka damu.
Ndio.
Lakini Kuna mtu ambaye anaweza kuona kidonda na akakitibu bila hata tatizo lolote. Tunazidiana. Kuna watu wenye mioyo migumu na kuna watu wenye mioyo ambayo wana mioyo mizuri lakini hawawezi kuona vitu, wana huruma sana. Lakini mtu anayefanya kazi mochwari inabidi huwa na moyo mkubwa na moyo mgumu, kwa sababu unaona vitu tofauti tofauti, watu tofauti tofauti. Kuna wengine wamekufa kwa sababu ya ajali barabarani, kuna wengine wamekufa kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Na kwa hiyo Mungu akikupa moyo huo na ukajisikia unaweza kufanya, ni kazi nzuri ambayo unaweza kufanya kwa kuwasaidia watu.
Asante sana baba mchungaji. Kwa hiyo tunaongelea, tunatoka bar tunakuwa mochwari. Pastor Olivier, mchungaji Olivier, nakurudilia tena mchungaji. Yaani leo tuko na wachungaji, baraka ni nyingi sana wapendwa wenye kutufuata kwa sasa. Star Extension Gospel Time. Mchungaji, sasa mbele ya mtu kwenda mochwari. Tunatoka bar tunakuwa mochwari. Hapa tunagia sasa nafasi ambayo mtu anakufa. Watu wao wanahitaji sanduku. Vile vile mu kadre ya kazi. Yaani mtumishi wa Mungu kama mtumishi wa Mungu kama wewe unaenda kupatiwa kazi ya kutumika kwenye kampani ya kutengeneza masanduku ya kuzikia watu. Utaichukua hiyo kazi au utaikataa?
Swali nzuri sana mtumishi. Ninawaza ya kwamba na kuna andiko ambao nimejuaza pia kuisoma katika Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari wa 23 inasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Unaona, kujenga ni neno nzuri sana ndani ya Biblia. Kwa Kiingereza wanasema to build up. Manake inamaanisha ukijenga kitu, kitu ambacho kinachojenga ni kitu kizuri jamani. Labda saa uanze kupima, kwa sababu ninaona hapa tuko tunazungumzia kazi, kwa sababu ukifuata ndani ya Biblia, wakati wa mwanzo hapo Mungu alipofanya uumbaji, mtu akuumbwa juu amtumikie mwingine. Watu walikuwa wanaishi katika kazi ya kujitumikia wenyewe, walikuwa wanalima, wanatengeneza vitu vyao wenyewe pale pale, hata kama hizo pombe hakuwa wanaenda kwenye kirabu pale pale, wengine walikuwa wanazitengeneza wanazikunywa. Sasa mtumishi wa Mungu, na hata kuzika zamani hawakuwa hata na makofini. Ndio maana hata ndani ya Biblia hautakuta vitu vya makofini. Walikuwa na gisi wanawaweka watu wao na wanawaingiza wanawazika. Mazishi ya leo sio kama mazishi ya zamani. Leo mtu mnaweza mkamtunza siku hata mwaka mzima amewekwa mochwari. Sasa unaniuliza swali kama inafikia mtu ni mtumishi wa Mungu, inabidi ya kwamba kazi ambayo anao ni ya kutengeneza makofini wala masanduku ya kuzikia watu.
Ndiyo. Sanduku ya kuzikia watu.
Mimi natafuta kusema kwamba swali ya kwanza najiuliza, je, hii sanduku inajenga wala inabomoa? Na waza sanduku ni nzuri, kila mtu wote anaweza kutaka mtu wake azikwe ndani ya sanduku. Na kama kabisa sanduku tukiangalia kazi ambayo inayoifanya ni mbaya wala ni nzuri, mimi nina encourage, sioni hata kama kuna tatizo Mkristo kusema ana business ya kuuzisha masanduku. Ni baraka tu, kwa sababu ni kazi kama zingine. Kama gisi mtu wangu, watu watakufa tu, sio kusema ninawatakia watu wafe, lakini kukipatikana mtu wakufa, sisi wote tutahitaji sanduku ya kumzika ndani. Sasa tukikosa watu wa kutengeneza masanduku, tutawazika aje hao watu? Inakuwa tena nyingine tatizo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu, sanduku inajenga ndani ya mazingira. Kwa hiyo ni vizuri ile kazi ya sanduku. Mimi sijaona dhambi wala makosa mtu kuuzisha sanduku, haijamrudisha mtu nyuma kiroho na haijamfanya apoteze uhusiano na Mungu. Anasaidia tu ndani ya mazingira na yeye.
Amen.
Labda niongeze kidogo baba, kusema ya kwamba watu hawa kama nilivyosema awali, tunawapenda ambao wamefariki, ni ndugu zetu, roho yao imetengana na mwili, lakini bado tunataka watu hao wazikwe kwa heshima, wazikwe kwa dignity.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na sababu yetu ya kutafuta sanduku, tunatamani ya kwamba wahifadhiwe salama, na kama kuna mtu yoyote anaweza kupata nafasi ya kufanya kazi hiyo, ni kazi nzuri tu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na kuwatunza ndugu zetu, na ile kazi haijamfanya huyu Mkristo aweze kufa kiroho, kwa sababu kitu ambacho tunachoangalia hapa katika kazi, tukirudi kwenye mada, ni kwamba je, kuna kazi Mkristo anaweza kufanya na zingine asiweze kufanya?
Siweze kufanya.
Kazi ambazo Mkristo anaweza kufanya ni kazi zozote zile zinampromote Yesu, zinaweza kumsaidia yeye kukua kiroho, uhusiano wake na Mungu. Na kama hii moja ya kutengeneza sanduku ni kazi ambayo inamfanya yeye asivunje uhusiano na Mungu, Na kutusaidia sisi tuzike watu wetu kwa heshima ni kazi nzuri ya kufanya.
Ndiyo. Kutengeneza, kuuza sanduku. Asante sana. Yani mnapokea majibu yote, majibu mazuri. Sasa wapendwa wa Star Extension, tunaanza kuelekea mwisho. Yani tunakamata sasa point yetu yote tatu, alafu tunaelekea mwisho. Yani mtumishi wa Mungu, tunaongelea kuhusu baa, alafu tunaenda mochwari, tunakuwa sasa kwenye masanduku. Sasa tunakia kama tunasema kama Mwenyezi Mungu alisema kama utakula kwa jasho lako, ombeni mtapewa, asiyefanya kazi asile.
Ndio.
Yani ombeni mtapewa. Yani ni kwa kuomba ndo mwanadamu anaweza akapewa, atapewa na Mwenyezi Mungu kwa imani.
Ndio.
Sasa tukamate mtu mwenye kutumika mochwari, tukamate kazi ya kutumika mochwari, kazi ya kuuza sanduku na kazi ya kutumika ndani ya baa. Kwa mtu ambaye alikuwa anatafuta kazi, anaweza akamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa mfano mtu mwenye akipatiwa kazi au akianza kazi ya kuuza sanduku, anaweza kuanza kutumia maombi, kwa sababu ukiomba utapewa. Ombeni mtapewa.
Ndio.
Asiyefanya kazi asile, na mtu atakula kwa jasho lake. So kwa hiyo mtu akiomba Mwenyezi Mungu, kwa mimi kufikiria apate wateja, yani itakuwa ni watu ambao wamekufa kama muuza sanduku. Kwa hiyo mtu mwenye kutufuata kwa sasa, kama jinsi mlisikia watumishi wa Mungu walisema kama hiyo kazi unaweza ukaifanya, hakuna kosa yoyote. Kwa hiyo anaweza katumia maombi kumwomba Mwenyezi Mungu akusema apate wa client, wa customers, wateja wa kumnunua sanduku, kwa sababu hawezi kuuza tu bila wateja.
Swali lako ni swali nzuri sana. Unaona, maombi yanakuwa na intention. Kama ni mtu ambaye anamjua Mungu na amekomaa kiroho, hafanyi maombi ya kusema Mungu, ninaomba watu wakufe ili waje kuninunulia waje wakanunue masanduku ya kuwazika watu wao. Mtu ambaye ni Mkristo amekomaa kiroho ataomba maombi kama hayo, na ni maombi mabaya sana. Kitu nawaza maombi nitayafanya ni kwamba ninaomba nipate wateja, kwa sababu inawezekana ndani ya mji ule watu wengi wanatengeneza masanduku, na mtu fulani amepata mtu wake ambaye anampenda, amemwacha na anahitaji yule mtu azikwe kwa heshima. Sasa katika kuziuza, inawezekana kuna watu ambao wameokoka, ambao hawajaokoka, wengine wanansa ile favor ya kuuzisha biashara,
Ya Mungu kibali.
Ndiyo.
kile kibali ndio unaweza kumwomba Mungu ya kwamba ikiwa mtu anahitaji sanduku ya kumzika mtu ambaye anayempenda, ninaomba Bwana uibariki kazi yangu ili ni ule mtu aongozwe kuja hapa ili na mimi nipate mkate.
Yeah. Bwana.
Sasa lakini hata omba ya kwamba Baba, ninaomba katika mji huu sasa watu wafe kabisa ili sanduku ziende haraka.
Watu wafe.
Yaani huyo tayari ameomba huyo ni mchawi.
Ni roho ya uchawi huo.
Yaani atafika anaanza kuambia watu inakuwa ile historia nilisikia nimeona ya Chaplin anamtuma mtoto wake aende na mfuko wa majiwe, apige majiwe kwenye madirisha yavunjike vioo, kisha yeye anapita pale na vioo kumgongo.
Ni roho ya uchawi.
Anauliza, "Je, hapa mnahitaji ya kutengeneza nani?
Vio.
Mimi nina vioo huku nyuma."
Oh.
Sasa kunyuma wakakuja kujikuta yeye ana mtu wake wanatumika naye wa kuvunja vioo, kisha yeye anatembelea ile nyumba anauliza, mimi naendaga natengeneza madirisha.
Ana supply.
Walipo wakamata wote wameenda jela. Ni kama vile mamoja na mtu ambaye maombi yake watu wafe ili auze biashara. Hamna hivyo. Lakini watu watakufa tu. Kuna wazee watakufa, wengine magonjwa, lakini ambao ninawapenda nitahitaji kununua sanduku, na watu wanachuruza masanduku ni wengi. Sasa kwa hiyo wale wanaouza masanduku wakiwa wengi, mimi naweza nikapata kibali, mteja anakuja ni kwangu, lakini sitaomba watu wafe, lakini nitaomba wateja waje kwangu.
Yaani nawazia wapendwa, mnasikia vizuri sana maombi ambayo natakiwa kuitumia isikuwe maombi ya upotofu. Kwa hiyo sasa, baba mchungaji, vipi pia mtu ambaye anafanya kazi kwenye bar anaweza, yani kuna kwa system ya mashift au kuna kwa system ya kuomba uwe na kazi nyingi ya kufanya ndani, kwa sababu tukiongelea system ya hapa Europe kuna kwa system ile ya shift, yani unaweza kutumika masaa fulani au siku fulani tu hivi na unaondoka. Yani mtu pia mwenye kutumika ndani ya bar anaweza kumwomba Mwenyezi Mungu hamjalie ili wampatie maawa mingi ya kutumika mubaa hata usiku midnight, ile mawakati yenyewe mnaona kama maclub maboîte de nuit, ile wakati yenyewe miziki inakuwa kaovi, watu wanatenda vitendo vibaya sana, wamuongezee masaa hadi afikishe ile wakati atumie maombi kweli.
Nitazungumza kama mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, na kama vile nilivyosema awali, nilisema ya kwamba
Amen.
Siwatii watu moyo wafanye kazi kwenye mazingira hayo, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza kuleta unajisi, kumunajisi mtu kiroho na kumfanya asiweze kukua. Umezungumzia hapa Europe. Encouragement yangu kwa wanaotuangalia ni kwamba unaweza kumwamini Mungu kwa kazi nyingine. Mungu anaweza kukupa kazi nyingine na kazi ambayo inaweza kukusaidia wewe kukua kiroho, lakini pia usiache kuwa karibu na kanisa lako la mahali. Usiache kukusanyika karibu na kanisa lako mahali ambapo unapolishwa kiroho. Vipindi vya katikati ya wiki, kanisani, kwenda kanisani Jumapili, katikati ya wiki, uwe Mkristo ambaye amejitoa kwa ajili ya kukua kiroho. Na mazingira hayo kama hayakusaidii kwenye wale wanaofanya kwenye hizo klabu, umesema, nilisema awali, nikasema ni vizuri kumwamini Mungu ili kuweza kuondoka hapo, Mungu akakupa kazi nyingine ya kufanya ambayo inaweza kuwa ni kazi nzuri na ikaendelea kukusaidia wewe kukua katika maisha yako ya kiroho na hasa katika uhusiano wako wewe na Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu anataka zaidi kwetu kama relationship.
Ndio.
Ile relationship na relationship yetu na Mungu au uhusiano wetu na Mungu unakuwa kutokana na fellowship, ambapo ni uhusiano unakuwa kutokana na ile kuwa karibu na Mungu wetu, na huwezi kuwa kiroho kama uko mbali na eneo la fellowship, yani eneo lako la kanisani, eneo ambapo watu wanakusanyika kumwabudu Mungu, labda kwenye maombi ya katikati ya wiki. Hayo ndo mazingira ambayo yanaweza kukusaidia wewe kukua. Na kama unaona ya kwamba mahali ulipo sio sahihi kwako, na kushauri tu ya kwamba muamini Mungu. Tumeona watu wengi wamemwamini Mungu na Mungu amewapa kazi nzuri zaidi ambazo wamepata nafasi ya kumtumikia Mungu na pia wakaendelea kuwa kiroho. Labda nikimaliza nisome andiko ile katika kitabu cha John au Yohana na Biblia ya Kiingereza hapa kidogo, labda anaweza kunisaidia.
Nitasoma hapa
Yohana sura 14 mstari wa 26.
14 mstari wa 26.
26. Yes, andiko moja tu.
Biblia inasema ya kwamba lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu. Aha. Ndio. Ehe. Atatufundisha, atatukumbusha, atatuonyesha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana Roho Mtakatifu kwa kuweza kutusaidia. Mkristo ambaye anampenda Mungu, ambaye amekuwa kiroho au anatamani kukua kiroho, lazima ajue namna ya kutembea na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu yuko pale kwa ajili ya kutusaidia na kutuongoza maeneo ambapo tunaweza kuwa na maswali mengi. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana.
Mm.
Yani wapendwa wa Star Extension Media Pro, tungependa tusikie maneno mawili matatu kutoka kwa wachungaji ambao tunao hapa.
Sasa
Yani tunafikia mwisho wa maongezi yetu ya leo. Nawazia mnasikia vizuri conclusion. Yani tusikie neno kwa pastor mchungaji Olivier na kwa pastor wetu kule ya kumalizia, yani ya kufunga.
Mm. Mm.
Wanafunga je maneno yao? Wanasema kwa kifupi, wana encourage watu kivipi? Hao wanatia nguvu gani ya kiroho mwa watu ambao, kwa sababu tunaongelea kazi, watu ambao wanatafuta kazi. Na tunafikia mwisho na message ya mwisho kwa watu ambao wanafuata Hamar Baptist Church.
Mm.
basi tena kwa sababu tumefika mwisho wa kipindi, nitakuja na kaushuhuda kadogo kisha nitamalizia. Kitu nimetafuta kusema ni kwamba wakati Mungu ameweza kuleta kumuumba mwanadamu, amemuumba mwanadamu na akatamani awe na uhusiano naye, na akafanya gisi yote mwanadamu awe na mwenyewe wa kujitumikia na aweze kuamua muda wa kuwa pamoja na Mungu. Amen. Lakini tunaona gisi mazingira yanaendelea na shetani pia na yeye halali.
Mm.
Kuna zingine kazi shetani anazitengeneza kwa kusudi yake pia mwenyewe, anatengeneza mavazi, yuko ana maagenti wake wanatengeneza mavazi, wanazicreate kazi, zile kazi ili zikutoe ndani ya uwepo wa Mungu na uchukuliwe na zile kazi ili usiwe na muda na Mungu. Nitakuja na mfano. Unaona, mimi natumika kazi ya uganga na tena namtumikia Mungu. Sasa imefika wakati kazi ile ile sasa inaanza kuingiliana na kazi ya Mungu. Aje? Unajua kazi ya uganga haina masiku. Mnatumika usiku, mchana, kila siku, na ikafika saa wakati ninakuwa ninapewa shifti za asubuhi ambao ni muda wa kwenda kuhudumia watu kanisani. Basi nimeiombea swali hiyo, Nikaenda nikamtokea ambaye ni kiongozi wangu, nikamwambia mimi, sikumficha, nikamwambia mimi ni mchungaji na kila siku ya Jumapili saa fulani sihitaji uniweke, unaweza ukaniweka zingine siku.
Ndio. Lazima niwe kanisani.
Nikampatia masiku ambayo sihitaji, kwa maana napaswa nikuwe ndani ya ushirika pamoja na wengine. Aliposikia hivyo amenielewa sana, nimempatia option na hakuniambia kwamba na usikie, nimeombea swali lile na nikaongozwa kwenda kuongea naye. Lakini ingefika wakati ananipatia kuchagua kazi ile na kuchagua Mungu, ningeacha kazi ile nachagua Mungu, kwa sababu ninajua Mungu pia atanipatia kazi. Nimetafuta kusema nini? Ya kwamba sio tu kazi tu ambaye iko halali wala ambaye haiko halali inaweza kukutoa kwenye upako wa Mungu. Pia hata kazi unaweza kuwa unaitumika, shetani anaweza kuitumikisha ili uweze kujali.
Ndio.
Amezungumzia mambo ya kuongezewa masaa ili uweze kuwa na hela nyingi. Mpendwa wa msikilizaji, natafuta nikwambie hii ni kwamba kama jinsi mtumishi amesema, Roho Mtakatifu tuliyompewa ni msaidizi, atatuongoza katika ukweli, na kama atatuongoza lazima tuujenge ushirika pamoja naye, na yeye ataweza kutuongoza ni kazi gani ambazo zinatufaa na kazi gani ambazo hazitufai, na ni kazi gani ambazo zinazojenga maisha yetu na ni kazi gani ambazo hazijenga maisha yetu.
Ndio.
Na zaidi ya yote ninakuchallenge, swali sio kazi, swali ni kwamba je, uhusiano wako na Mungu uko aje? Kwa sababu ule ndiye ambao pia utaamua ni kazi gani ambao utaenda kuifanya. Na Mungu akubariki.
Asanteni sana, tunafikia mwisho wa maongezi yetu ya leo ya Star Extension Gospel Time. Labda mchungaji, una neno lolote?
Mungu akubariki mtazamaji, tunakutakia mema. Kama una kazi ambayo inakupa shida, Mungu akufungulie mlango, akupe kazi nzuri. Kama kuna kazi ambayo inakutoa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu akusaidie kupitia Roho Mtakatifu uweze kupata kazi ya kukusaidia kukua kiroho. Kumbuka, uhusiano wako na Mungu ndio kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Bwana akubariki, akutunze na akusaidie, akupe neema ya kukua kiroho ili siku moja ukamuone. Amen.
Asante sana, c'est la Star Extension Media Pro comme donc à la prochaine.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.